Maulid Said Mohamed Kitumbo, dereva maarufu bajaji Tandale kwa Mtogole. Mimi binafsi mgogoro ambao unaendelea katika klabu yangu mimi sipendezi nayo kwa sababu cha kwanza inatoga si mashabiki. Sawa, hii issue ilikuwa ni ya viongozi kwa viongozi kukaa ndani na kuyamaliza tofauti zao. Sisi huko nje watu wache tuendelee na furaha yetu na kila kitu. Kwa upande wangu mimi, kwa mawazo yangu mimi naweza kama mzee wangu mzee Mangungu anaanza kaa na shida kwa sababu timu tulikuwa katika wiki ya Simba Day. Sawa, tunazindua jezi na kila kitu. Alafu anakuja kutokea tu mzee mmoja anakuja anatuvuruga. Binafsi mimi milo imeniuma sana kwa sababu cha kwanza kasharibu biashara ya Jeruti mdhamini wetu na vitu vingi. Mimi mwenyewe binafsi sijanunua jezi mpaka sasa hivi, nimeingia unyong'onyo kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa hiyo of course hatufai. Na mimi na ombi langu kwa kama wana Simba wenzangu wanatusikia, siku akija siku ya uwanja huru tumfukuze tu. Hatufai. Sawa.
Sasa kwa upande wako unahisi labda hizi shoti ambazo zinapigika kama timu sasa inawagawa kiasi gani kuelekea msimu ujao ikiwa ndo kwanza mnaenda kuanza msimu mpya?
Kwa of course inatugawa kabisa, yani inatugawa asilimia 50 kwa 50, maana kuna timu Magoli, kuna timu Mangungu. Lazima inatugawa kwa sababu kuna mafuensa ambao sisi tunategemea na wenyewe pia wamegawanyika. Sisi tunasikiza kama wasemaji wetu. Wao kuwasikiza mamani mafuensa wetu wamegawanyika. Kwa hiyo sisi tunabaki hatuna sehemu ya kwenda. Tunabaki kama wahangaikaji wanaotapatapa. Kiukweli mimi imetunyong'onyesha sana na kwa dalili zinaonyesha kabisa mwakani tena nini Yanga bingwa.
Yaani kwamba hii mapema inatosha kuamini kwamba Yanga bingwa?
Kwa sababu ukiuhalisia kabisa sio kwamba Yanga wenyewe hawana tofauti. Yanga pia tofauti, wanapigana kelele na kila kitu. Ila tofauti zao wenyewe zinaishia ndani. Kwa nini sisi viongozi wetu walishindwa kulimalizia ndani mpaka wakaja nje?
Unahisi nini inabidi kifanyike kwa sasa?
Kifanyike ni kukaa chini kutafuta solution na kulimaliza. Ndio sisi tutakuwa tuna amani. La sivyo tarehe 12 naiona sisi hatumalizi kabisa. Kwa sababu timu inapokuwa na mgogoro ule umoja ile maana nguvu moja hakuna tena, kuna nguvu sita. Kiu atafanya hivi, atafanya hivi. Simba Yanga anashinda kwa sababu wenyewe wana slogan ya nguvu moja ambayo japokuwa wenyewe waitumia kwetu sisi, wanasikilizana, wanaongea na kila kitu, ndio maana kila mechi wenyewe wanashinda. Sasa sisi tumegawanyika pasu pasu. Nafikiri kuna kitu gani kinaendelea zaidi ya kufungwa?
Kwa tarehe 12 mnaweza mkafungwa.
Amina 80% nafungwa bana. Mimi ni Simba kindaki kindaki, ila naona kabisa kwa mpasuko huu unaendelea. Tayari mimi wangu shenge unyongonye tarehe 12 tunafungwa.
Na wewe ushachagua upande kama shabiki?
Upande wa
Magoli au Mangungu?
Mimi Mangungu anipishe bana, mimi Magoli bana. Mimi Magoli, Mangungu mimi anipishe. Hana aiba kuwa kiongozi. Hawezi kuwa kiongozi mnaanza msimu afu unaleta sitofahamu ambazo hazina kichwa la miguu. Kwa nini? Kati kwa natakiwa kipindi hichi sama tofauti. Subiri kwanza mambo yaishe ya kuzinduzi wa jezi na siku ya Simba Day, mwisho wa siku leta tofauti zenu mkae chini mnamaliza. Sasa huku Arusha unazindua jezi na Simba Day, wewe huku Bunju unapeleka kuonyesha kikao. Alafu kwa chenyewe kaka Maema ni kama sio Simba. Tutafikia ba timu T au KMC katuzaraulishe bwana, katufezeshe kama wanachama wake na kila kitu. Yangu mimi ni hayo.
Ya fresh. Sawa, tupo na shabiki wa Yanga kwa upande wake atajitambulisha. Kikubwa zaidi ni umepokeaje issue ya project ya ujenzi wa uwanja mara baada ya makubaliano ya siku ya Jumapili kwenye mkutano mkuu wa wanachama wa mwaka?
Kwanza hilo jambo kwa jina naitwa Ben Thomas Nyengo. Kwa kweli kwa swala la uwanja tumefurahi sana wananchi. Siku nyingi hicho kitu tunakitafuta, tunaomba kweli waheshimiwa injinia pamoja na viongozi wengine wajitahidi wafanikishe hilo jambo. Yaani itakuwa ni jambo jema, alafu itakuwa wameacha historia.
Unahisi pia uwanja huu unaenda kuwa na faida kiasi gani kwa upande wa klabu, kwa sababu inaonekana ni kiu yenu ya muda mrefu sana?
Kwanza ni chanzo cha mapato ya klabu. Na ukisikia klabu kubwa ina uwanja, sio klabu kubwa unakuwa uwanja huna, sio kweli.
Bado kuna watu wanafanya ukosoaji, wanaamini pia kwamba mlipiga tu pale kelele, pia zoezi hili haliwezi kwenda kukamilika. Au unawaambia nini?
Safari naamini jambo litakamilika, wasiwaze. Tutawaacha midomo wazi.
Kwamba kuna watu watabaki midomo wazi.
Kuna watu watabaki midomo wazi, wale ambao waliokuja kuja pale watabakia midomo wazi.
Kwamba mwaka huu Yanga inaenda kujenga uwanja.
Mwaka huu ni mwaka wa historia wa kila kitu. Sio uwanja tu, hadi timu yenyewe usajili unavyoendelea hivi, yani mwaka wa historia kwetu.
Sawa, tukienda kwenye eneo la jeshi lenu sasa, eneo lenu la usajili hadi hivi sasa, namna ambavyo jeshi lako limesajili, unaiona wapi Yanga ya msimu ujao?
Msimu huu nina Shaulile na MVP kutoka Zambia. Kiukweli naitabiria Yanga nusu finali.
Nusu finali?
Nusu finali. Yoyote aje, yoyote aje.
Kwa kimataifa round hii?
Nusu finali kutoka labda. Yoyote aje, yoyote aje. Sio kimataifa tu, hata mechi ya tarehe 12 majirani zangu Wajipange. Na hii sakasaka wanaendelea gombana ile, wajipange kwa kweli.
Kama wanaweza kupiga mtu nyingi.
5, natabiria 5 zinarudi tena.
Kwenye game za mazoezi ni mwendo wa 7-7. Kwa hiyo hiyo inawezekana pia ni ujumbe kuelekea kumvaa mnyama.
Yaani ni kile kwenye mechi ya kirafiki kama 7. Kwenye mechi yenyewe ndugu yangu nampiga 5 jirani yangu hapa.
Mazishi.
Mazishi. Mazishi Simba.
Nani ambaye anakupa sana jeuri? Yani mchezaji gani ambaye ukisikia hivi mara baada ya kusajiliwa yani wewe mwenyewe una fly yani?
Kiukweli ni wengi, ni wengi. Ila kuanzia midfield katikati pale, huyu unamsikia alokuja huyu Mkongo inaonekana mtu wa kazi.
Fred Ngoma.
Inaonekana mtu wa kazi. Mtu wa kazi anaonekana. Wanasema ana kila kitu. Ngoja tuone, yaje anafurahisha.
Kwamba kiungo wa chini mwenye uwezo?
Yaani ni mtu hatari. Nasikia wanamfananisha na mchezaji mmoja kwa Chelsea huyu nani huyu? Huyu Mfaransa nani N'Golo Kante, ndio nilivyosikia. Kama kweli kama yule. Msimu ni msimu wa burudani tu.
Kwa watu watafute kwa kwenda.
Jirani yangu mwenyewe anajua, sio nazungumzi.
Kama bibi wakimbie ligi.
Yaani inawezekana hata wakaenda kwa majirani hapo Zanzibar.
Waungane na wale jamaa wa Chamanzi.
Yaani kabisa na ndio ligi yao inafaa, ila kwa msimu haya kwetu, kila kitu cha kwetu.
Kwa majina naitwa Seifu, katibu wa madereva bajaji kwa Mtogole. Kwanza hili jambo limetokea katika wakati ambao haukutakiwa kuwepo, kwa sababu timu kama timu saizi, kwanza timu iko Rwanda, wachezaji hawakutakiwa kabisa kupata hii focus ambayo imetokea sasa hivi. Lakini pia hata mashabiki wenyewe hatukutakiwa kuingizwa katika moto huu ambao upo sasa hivi, kwa sababu ukizingatia timu inaenda kwenye dabi, na dabi kama dabi inajulikana, dabi kuna kutoka mambo kama haya ndio zinatokea michezo ile ya nje ya uwanja. Sasa mwenyekiti wetu kwa kweli kwa hapa amefeli.
Unahisi labda ni kwa kiasi gani hii shot inaenda kuwarostisha?
Kwanza shoti ya kwanza ni mwenyekiti. Mimi naamini mwenyekiti anatumika. Hiyo ni shoti ya kwanza. Lakini pia yeye akiwa kama kiongozi wetu hakustahili kufanya mambo. Mimi ushauri wangu tu kwa mwenyekiti wetu, ajitathmini umri aliokuwa nao na miaka ambayo amekaa pale katika utawala wake, hakuna lolote la maana ambalo amelifanya, kwa sababu sifa ya kwanza ya kiongozi katika timu, unatakiwa upambanie timu yako ipate mafanikio. Sisi hatuna mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi cha misimu mitano mfululizo. Lakini yeye akiwa kama kiongozi ajitathmini, kwa sababu yeye ana familia. Hivi watoto kama sisi au vijana kama sisi tunaongea maneno machafu, yeye anajisikiaje au familia yake anajisikiaje? Haipendezi. Ajitathmini, ikionekana vipi ajiuzuru. Kama sehemu una faida nayo, una maslahi nayo, unang'ang'ania kutafuta nini? Unajua ajiuzuru, ajiachie nafasi watu wenye uwezo waongoze.
Lakini anasema kwamba analinda maslahi ya wanachama ambao ndo mashabiki pia, na yeye ndo mkubwa.
Maslahi yapi anayolinda? Kwa sababu furaha ya mwanachama na shabiki ni timu yake inapofanya vizuri. Na kama timu yako haifanyi vizuri huwezi kuwa na furaha aina yoyote. Kwa hiyo sisi hatuna maslahi naye, labda atakuwa na maslahi na watu wengine. Sisi kama mashabiki hatuna maslahi naye.